Wewe mama, si unadai sio mtoto wako? Wewe si unadai sio mtoto wako? Umemkana. Basi kama umemkana, wana nini? Fadhili, lete polisi.
Jamani, hamna polisi.
Lete polisi. Sasa ukubali kuwa na mimi, hutaki polisi.
Tumtafute baba, tumpe maelekezo.
Sasa mtafute baba. Mtafute baba. Baba yuko wapi? Huyu ni nani? Sema ukweli.
Huyu tunafahamiana naye.
Anakaa wapi?
Anakaa huko Ukenyenge.
Ukenyenge. Wewe Ukenyenge unakaa kwa nani? Huyu mtoto kwa nini anakwenda shule?
Mimi nilikuwa naye tu kwenye basi.
Wewe ulikuwa naye kwenye basi. Amekuja kufanya nini huku?
Amekuja kwa baba yake.
Nimekuja kuemelewa vifaa vya shule.
Baba yake yuko wapi? Viko wapi vifaa vya shule?
Ndio nimemsubiri, ameenda kuuza mifugo.
Sasa twende ni kwa kuweke mahali umsubiri.
Mimi nataka nitoe ushauri labda. Salama jamani.
Ndio.
Hali hali. Wewe unamfahamu huyu mama? Huyu unamfahamu? Huyu. Ah, zungumza tu kama ukweli.
Huyu hapa.
Eh?
Hamfahamu? Yaani huyu mfahamu huyu?
Labda mimi naweza kuwasaidia. Huyu unaweza kumfahamu huyu. Huyu sababu nimeshuka pale baadaye kawa nimeongea naye simu na nini babake. Babake amekuja kuuza ng'ombe. Huyu anaenda shule kafaulu kwenda wapi? Mwadui, shule ya Mwadui.
Kafaulu kwenda Mwadui. Wewe umefaulu kwenda wapi?
Sharp Girls.
Kishapu Girls.
Ndio.
Ndo babake kaja kuuza ng'ombe ipo mnadani mle. Hata mkimpigia simu na namba zake zipo.
Babake nani anaitwa?
Haya, lete simu.
Baba Eva anaitwa Samuel.
Bora
Haya, lete simu yake. Nani wewe, nani yuko wapi huyu? Fadhili.
sasa unashindwa kujieleza.
Unaitwa Fadhili. Wewe nayo simu za nini hizo kila saa? Ona kwamba hayana watoto wa kusoma, yale malengo tunashindwa kufikia. Sasa niwaelekeze watoto wangu, kama ilikuwa mnatumwa na wazazi, ni marufuku kutumwa na wazazi kwenda sokoni wakati shule zinaendelea au wakati shule imefunguliwa. Nirudi kwenu wazazi, nyie ambao walezi, hivi kweli kabisa kipindi hiki ndio cha kumtuma mtoto sokoni au kwenye minada? Ninatoa wito kwa wazazi wote ambao watoto wao hawajaripoti shuleni, mahali popote walipo watoto na wazazi hao, wawapeleke shuleni haraka sana. Jumatatu nitafanya tena check up ya shule zote wilayani na kupata idadi kamili. Yule asiyempeleka mtoto shuleni nitachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Anusiata Audax, ni mkuu wa shule Isoso Sekondari. Shule hii imefunguliwa mwaka 2021, lakini mpaka leo tuna jumla ya wanafunzi 386. Wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao tulipangiwa kwa mwaka huu wako jumla 138, kwa maana ya wasichana 85 na wavulana 53. Lakini ambao wameripoti shuleni mpaka tarehe ya leo ni msichana mmoja na wavulana watano, jumla ni 6. Lakini waliopo darasani leo ni watatu, kwa maana wale wengine watatu wameenda kumalizia vipimo vya afya ili waweze kuendelea na masomo yao. Kwa hiyo jumla kuripoti wanafunzi bado uko chini ukiangalia na idadi ambayo tumepangiwa.
Mkuu wa wilaya amekuja kutembelea shule hii na amekuta hali hii, lakini ametoa agizo. Agizo hili kama mkuu wa shule umelipokea?
Hili agizo nimelichukua na nitalifanyia kazi, kwa maana kwamba tutaandika barua kuita wazazi wote ambao watoto wao hawajaripoti, lakini tayari na nimeshamshirikisha mtendaji wa kata kwa kumpelekea majina ya wanafunzi wote ambao hawajaripoti shuleni ili aweze kuwafuatilia kwa kutumia viongozi wa ngazi ya chini, ngazi ya vitongoji na vijiji. Apite kule awahamasishe wazazi wote waweze kuleta watoto wao shule ili waendelee na masomo. Kwa maana mkuu wa wilaya amesisitiza kwamba hata kama mtoto hana uniform haje shuleni asome. Hata kama hana madaftari yote, akipata daftari moja tu aingie darasani aendelee na masomo. Kwa hiyo tutalifuatilia, tutalifanyia kazi kwa kushirikiana na viongozi wetu wa kata.
Au kuna bahati mbaya. Maana ukitembelea sehemu yote katika majumba tuna aina mbalimbali sana. Kuna mwingine hana uwezo wa kumsisitiza mwanafunzi Ili aendelee na masomo vizuri kama inavyotakiwa. Kuna mwingine anaweza kumsimamia vizuri kabisa mwanafunzi mtoto wake, utakuta sasa mtoto mwingine ni mtukutu. Sasa hapo mimi ninachokiona kule kijijini sana sana, serikali yani naipongeza sana kufanya kazi kama hii. Tena ingelikuwa mara mbili kwa mwezi tutashukuru sana kufanya mbinu kama hii. Ina maana watoto kuzagaazagaa ovyo watapungua. Kwa mfano kama mimi hapa ujio wangu nimesikia watoto wa jirani yangu, watoto wa jirani yangu tu, kwa vile na utambua utaratibu wangu, nadhani yule mheshimiwa pale huwaga tunakutana kwenye mkutano ya sungusungu utanani Sanjo kule.
Yao, lakini pia kuhakikisha tunajenga na kuimarisha uchumi wa nchi hii. Na kupitia fursa ya elimu kwamba tutawapa uwezo vijana hawa kuweza kujitegemea, lakini pia kuwaepusha na vitendo vya uhalifu. Sasa tumeanza kupokea wanafunzi tangu tarehe 8 baada ya shule kufunguliwa, na kama ilivyo ada kwamba kuna siku 194 kwa mujibu wa sera ya elimu ambazo mwanafunzi anatakiwa kuwa shuleni kwa ajili ya kupata masomo yake. Hapa kwetu leo ni siku ya mnada, watoto hawa wako huko wanazurura badala ya kuwa shuleni wakipata haki yao ya elimu, lakini wakipata maarifa. Sasa nikuombe katika sehemu ya mkakati wetu na ufuatiliaji huwa kuhakikisha kila mtoto aliyefaulu anakuwa shuleni kama ambavyo serikali inatarajia. Basi mbele yako kuna watoto hawa, lakini pia wengine tumeweza kuwapata na walezi wao, uweze kuzungumza, kuwakumbusha na kutoa maelekezo ili tuone namna ambavyo tunaweza kuwasaidia watoto hawa kupata haki yao ya kielimu, lakini pia kufikia malengo mazuri ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayakusudia na hasa kuzifikia ndoto za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameridhia kupeleka fedha nyingi sana kwenye sekta ya elimu, afya na maji kwa ajili ya Watanzania. Chukua nafasi hii nikukaribishe. Karibu sana.